Yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Kati ya watu waliokuwa na viburi, niseme na mimi mwenyewe naweza nikawa, yani mimi mwenyewe naweza nikawa namba moja. Kiburi, yani nimekuwa na kiburi. Yani unaweza ukauliza, yani hiki kiburi kiko namna gani? Ni ile wewe unaambiwa kwamba hebu fanya hivi, lakini nje unakubali, lakini ndani ulishakataa kabisa kwamba hiki kitu mimi sitakifanya. Sasa akawa anacheka sasa, yani anacheka, anacheka, anacheka. Lakini mimi wakati huo yani sikuwa na ile hali yani ya kuongea. Tuseme nilikuwa natega masikio mimi na kusikiliza kile alichokuwa anakisema. Baadaye sasa akawa, yani akawaleta ni kama wamama wachungaji sasa, yani akawaleta kwenye ile sikirini baada ya kuwa hawa waimbaji wametoka hilo eneo, wakaletwa wamama wachungaji pale kwenye hiyo sikirini. Ghafla alicheka, yani walipoonekana tu pale alicheka, kwa sababu wengi walikuwa wamevaa vimini, walikuwa wamebadilisha yani nywele zao, yani kama vile mtu aliyeandaliwa kwenda kwenye tukio fulani. Na hilo tukio hautaenda hivi hivi tu kwamba yani uko mchafu unaenda lile eneo. Hapana, utajiandaa. Sasa wakawa yani wamejipamba, yani wamejiweka mazingira, yani kwa jinsi sisi ya kimwili tunasema kwamba ni usafi wenyewe, yani wamejiweka katika usafi. Ila akawa anasema kwamba nikiwatazama mimi ninacheka. Yani ninacheka sana, ninacheka sana. Unajiuliza kwamba mama mchungaji, yani ndiye angekuwa kwamba, yani yeye ndiye angeweza kuwasimamia watu kwamba hebu wafanye hivi, watende hivi. Lakini akawa anasema hebu angalia, wamama wachungaji ndio waliovaa vimini, wamama wachungaji ndio wamejipamba, yani wazinzi yani ndio wenyewe mpaka wanadiriki kuzini na washirika. Akawa anaongea huyo, anasema kwamba hebu angalia jinsi ambavyo, ila wakiambiwa upande wa kumwabudu huyo muumba, kweli wanaabudu, kweli wanaonekana yani wanamtafuta huyo muumba. Lakini akasema kwamba angalia jinsi ambavyo nimewateka kwa njia nyingi, yani nimewafunga, yani nimefunga, yani kwamba yani wasitambue, ila waweke lile tumaini kwamba kuna siku tutaenda kwa huyu muumba, tutaweza kuingia kule kwa muumba. Akawa anasema kwamba wala hawataweza kuingia mbele za huyo muumba, kwa sababu akiwatazama wengi wamekuwa chanzo cha kuharibu hata huduma za waume zao, kuharibu hata huduma za wachungaji. Yani wamekuwa ni chanzo cha kuzofisha kile ambacho muumba amekiweka ndani ya upande wa ubavu wao. Yani wamekuwa ni chanzo. Ndio maana umefikia wakati mpaka wachungaji wamekosa ujasiri wa kuzungumza kweli, wa kuongea kweli, kwa sababu akitazama upande wake, ubavu wake, jinsi ambavyo yeye mchungaji anataka aende hivi, ila anakuta ubavu wake hautaki kwenda hivi. Yani unataka uende jinsi unavyotaka. Akawa sasa anasema kwamba hebu angalia kama kweli hawa watu wote hawa wakikiri kabisa, wakabadilika, wakasema kwamba wanamtaka huyo muumba, wana uwezo wa kubadilishwa. Lakini kuna kiburi katikati yao, kuna hivyo majivuno, wanazini wao kwa wao, yani wanaongoka wao kwa wao, yani tuseme, yani asili ya mtu ambavyo unaweza ukaishi, yani mtu aliyeitambua kweli akasema kwamba uongo ni dhambi, uzinzi ni dhambi, kuiba ni dhambi, kuchonganisha ni dhambi, kufanya yani uharibifu wa kila namna ulio kinyume na mapenzi ya Mungu ni dhambi. Lakini akasema kwamba hawa watu hawawezi, yani hawezi mtu akajitambua kwamba hapa ni kweli, hapa nafanya hivi kinyume. Hata kama Roho Mtakatifu atamkumbusha huyo mtu, atamwambia hapa umekosa. Lakini akasema kwamba na mimi nainuka namwambia hujakosea, uko sahihi. Yani hujakosea, uko sahihi. Endelea tu kufanya hivi hivi, yani uko sahihi. Ndio maana unakuta wamama wachungaji wengi wametumiwa sana. Yani akawa anasema nimewatumia sana wamama wachungaji makanisani, kwa sababu najua muda mwingi mama mchungaji huwa na washiriki, yani hukaa nao muda mrefu. Kwa yani nimefanikisha, yani kama huyo mama mchungaji atakuwa ni mzinzi, nimeifanikisha ile roho iliyoko ndani yake kuweza kuambukiza hata kwa hawa washiriki wengine.
Akawa anaongea. Unaweza ukaangalia kwamba unaweza ukaenda ukamwambia kwamba mwanamke wa kanisa lolote lile kwamba kuvaa hivi ni dhambi, aidha kusuka hivi unavyoshuka ni dhambi, aidha kuzini ni dhambi. Anakuambia kwa nini mama mchungaji anazini? Kwa nini mama mchungaji anasuka? Kwa nini mama mchungaji anavaa suruali? Wewe ni nani hata uweze kufanyaje uweze kuniambia? Kwa anasema kwamba nimefanikisha kuambukiza zile roho. Yani kama vile ambavyo muumba wenu anaweza akaambukiza yani ile roho yake, yani roho yake kwa watu waliomkubali kweli. Yani mtu aliyenikana mimi na akamkubali huyo muumba, jinsi ambavyo anaweza kubadilishwa. Baadaye akawa anasema kwamba kweli kwamba yani watu nimewateka. Yani na ninatumaini kwamba ile siku nitakuwa na watu wengi. Kwa ndo maana huwa nawaangalia tu jinsi ambavyo watu wanatenda, yani wanaonekana kwamba wako karibu na huyo muumba, ila uhalisia uliopo huyo muumba hayuko ndani yao. Wala yani yeye analia sana wanapokuwa wanafanya vile. Akawa yani anazungumza kwamba kama una tabia, yani una tabia ambazo yani mbele za Mungu haziko sahihi. Yani naweza nikajitolea mfano mimi mwenyewe kwamba kama mimi yani nilivyokuwa, kwamba ninapoenda kuomba huku mimi ni muongo, Mungu analia sana. Yani ni kama vile nimeenda yani kuichochea ile ghadhabu ya Mungu juu yangu. Mungu analia sana. Ila upande wake yeye anafurahi sana kwa sababu anajua unapoteza muda, hautapata kitu chochote. Kwa akawa anasema kwamba mtu yoyote anayeenda mbele za Muumba huku huku ana dosari. Kwanza ile tu anapoanza kuomba, aidha kusifu, aidha kuimba, kufanyaje, huwa na mimi nakaa pembeni namsikiliza huyo mtu. Namwacha anafanya, akishamaliza na mimi ninarudi kwa huyu muumba. Namwambia hebu angalia huyu mtu. Sio mzinzi, huyu sio mwongo, huyu sio mwizi, huyu sio mdanganyaji, huyu sio mnafiki, huyu sio msengenyaji. Angalia sasa hivi. Kweli huyo mtu anakuwa ametenda kazi bure. Akawa sasa hapo anaongea. Lakini nikawa sasa nimetazama, yani nikasema hiki kitu kinachoongelewa ni kweli kabisa. Yani sio kwamba Roho Mtakatifu hawezi kusema na mtu. Sio kwamba Roho Mtakatifu hawezi akakuongoza namna ya kutembea. Ila ni jinsi gani mimi na wewe ambavyo Roho Mtakatifu tumemketisha katikati yetu. Yani ni jinsi gani ambavyo yani Mungu tumekubali kwamba tuongozwe na Mungu. Ndio maana unakuta ni vitu viwili tofauti. Anaanzia kunena Roho Mtakatifu. Kama unaenda kufanya ubaya, Roho Mtakatifu atakwambia. Kama unaenda kuzini, atakwambia kuzini ni dhambi. Ila huyu ibilisi anakuja na kusema kwamba wala usiogope, hata sio dhambi, mbona kawaida tu. Ghafla ile sauti ya Roho Mtakatifu iliyokuzuia unaiona si kitu. Kwa sababu hii roho ya Lucifer yani inakuwa sasa yani imesetiwa moja kwa moja kwamba nitakaposema hivi yani asigeuke tena na kuanza kujifikiri. Kwa hiyo nitamtumia moja kwa moja, ataenda kuzini, na baada ya kuzini ndipo nitaanza kumtafakarisha na kumkumbusha kwamba je, haukusikia sauti ikikwambia kwamba hiki kitu hakiko sahihi kwa huyo muumba wako? Akawa anasema kwamba yani mimi asili yangu nilivyo, ninasubiri kwamba mtu aharibikiwe, ndipo huwa ninarudi mimi mwenyewe tena na kuanza kumwambia. Ni kweli mimi mwenyewe nilisema naye na nikamwambia fanya hivi, na yule mtu akanipa mlango nikaweza kutenda. Kwa hiyo unakuta mtu anapomaliza kuiba, aidha kudanganya, huwa na mimi nakuja naanza kumkumbusha. Kwani hukusikia ile roho iliyokuwa inakwambia, iliyokuzuia mara ya kwanza haukuisikia? Aha, sasa hapo anaongea sasa, anacheka. Anasema kwamba ni hamjaamua vile tu nyie kumtafuta muumba wenu. Laiti mkiamua, hata mimi sina nguvu za kufanyaje, za kuweza kuwatumia. Sasa ndipo akawa ameleta picha sasa ya huyo mtumishi wa Mungu nani? Huyo mtumishi wa Mungu Mikaya. Akawa ameileta picha yake pale. Akawa anaongea sasa na yani anaangalia pale, lakini yani kama amejawa na hasira vile, yani akimtazama kama vile kuna mtu amechochea hasira juu yake. Akawa anaongea sana, anasema kwamba ikitokea yani kanisa lolote likawa na watu wenye yani watu walio namna hivi, yani watu zaidi hata ya watano kama hawa, uhakika ni kwamba sisi katika ufalme wetu wa giza tunaweza tukasaga meno, na tuna ule uhakika kwamba wakitokea watu wakashikamana, Yani watu wakashikamana kwa ajili, yani unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini wanasemea kwamba watu kama hawa watano. Maana yake yani ni kama vile jinsi ambavyo Mungu anaweza akaweka, yani tunavyosema kwamba karama zilizowekwa ndani ya kanisa ambazo ni karama tano zinazomwakilisha Mungu. Sasa na yeye alipokuwa anasema kwamba wakitokea watu watano kama hawa, yani ufalme wetu wa giza tunaweza tukapata hasara. Yani ni hatuwezi kuelewana. Akawa anaangalia sasa kwamba huyu mtu yani tumemtafuta sana, yani tumemtafuta sana, yani tumefanya vita sana, yani tumepambana sana kwa ajili yake, lakini hatujapata kufanyaje? Hatujapata kumnasa huyu mtu, aidha kumweka katika mitego yetu, yani kuweza kumfanikisha kumleta kwetu. Hapana, kila tulipokuwa tukijaribu kwenda, yani kutaka kumpoteza, ilikuwa inaanzia sauti ya huyo muumba kusema naye. Aliitii ile sauti iliyokuwa ikianzia kumzuia. Akasema mtu wa namna hii sisi hatuwezi tukapata nafasi ya kufanyaje, nafasi ya kumtumia. Akawa sasa hapo anazungumza kwamba laiti kama watu yani wangeliishi yani vile yani tuseme tu kwa mtazamo jinsi sisi ambavyo tunaona, sisi tusingepata hata nguvu ya kutesa nchi hii, yani kusumbua nchi hii. Sasa mimi nikatafakari nikasema kwamba kweli yani Lucifer hawezi akasema uongo. Wala na kanuni yake yule hanaga tabia ya kubembeleza. Yani hana tabia ya kubembeleza. Anaweza akakubembeleza kwa kitambo, ila kitambo tena anakukana yeye mwenyewe. Anakuongea. Mimi nikaanza kutafakari tu mimi mwenyewe. Nikasema hiki kinachozungumzwa juu ya huyu mtumishi ni sahihi. Kwa sababu mimi, yani niseme mimi mwenyewe nimetumika, yani nimetumika kwa yani vita mimi na yeye. Yani mimi nimefanya vita na yeye. Lakini sijapata kufanya, yani sijafanikiwa aidha hata huyu mtu kusema kwamba atatikisika, aidha yani amwache Mungu au yani aseme tu kwamba basi ngoja sasa nifanyeje, ngoja niviache. Nikasema kweli huyu mtu yani Mungu amekaa ndani yake. Mungu yani amekaa katikati yake na kweli anamtumia. Kwa sababu yani kama ni yani mimi kama yani kama ni kupigana juu yake, yani niseme tu kwamba nimefanyaje? Nimepigana. Na ndio maana kama unasikia kwamba shetani hawezi akatumia mtu wa mbali na wewe, huwa anatumia mtu wa karibu sana. Yani mtu ambaye yule haukuzani, huyo mtu ndiye anatumiwa kukuangamiza, anatumiwa kukurudisha nyuma. Lakini huyu mtu hakuwahi kukata tamaa, wala hakuna siku ambayo aliketi na kuhisi kwamba atakuja amwache Mungu kwa sababu ya hayo mambo. Hapana. Sasa akawa anasema kwamba yani kama kweli watu wakiishi namna hii, yani mpaka huyu muumba wenu, yani kuna watu wakisimama katika zamu zao alizowaitia, huwa anajawa na tabasamu sana, huwa anafurahi sana. Yani kama vile mimi ninavyoweza kucheka nikimwona mtu yuko njia, yani yuko hivi, yuko hivi, huwa ninacheka sana. Ndivyo na huyo muumba akimwona mtu ambaye amemwamini na anatumika sawa na alivyokusudia yeye, huwa anafurahi sana. Yani huwa anafurahi sana, yani ile amani inarejea. Ndio maana unaweza ukakuta kwamba hivi kwa nini mtu akisimama eneo hili huwa kuna utukufu fulani unaongezeka? Kwa nini mtu akisimama eneo hili yani huwa yani kuna ile utofauti? Sasa akawa anasema kwamba watu wengi yani wamekimbilia kusema kwamba yani katika ulimwengu wa roho kuna vita sana. Akawa anacheka, anasema wala sio hivyo, ni matendo yenu wenyewe ndio yamewafanya, yani ndio yamewafanya mimi mnikaribishe sasa niweze kuwatumia ninyi wenyewe. Akasema kwamba mimi siwezi, yani sioni mlango wa kupitia, nitapitia wapi ili niingie kwa huyo mtu? Mimi siwezi, yani kwamba mlango umefungwa, nifike tu nibomoe ule mlango nipate kuingia, siwezi. Ila nikibisha hodi nikafunguliwa, naingia sasa, yani naingia moja kwa moja juu ya huyo mtu. Kwa hata kama huyo mtu labda akaambiwa kwamba ataenda mahali fulani akahubiri, ninachokifanya kwanza naweka ile roho ya kujihesabia haki. Namwambia kwani unaweza. Yani ninakuja kwa ile njia ya sauti ya muumba wako.
Huyo huyo aliyekwambia kwamba utaenda sehemu fulani ukafanye kazi yake. Na mimi nakuja kwa ile sauti. Kwanza ninakuinua, ninakupa, yani ninakupa sifa, yani nakupa, yani nina tabia ya kukupamba, yani kumpamba mtu ambaye nimepata nafasi. Sasa akawa anasema kwamba ndio maana juu ya watu ambao wako, yani wako wana uhusiano na huyo muumba wenu, hasa tukitaka yani kumtoa kwenye kusudi la huyo muumba, huwa kwanza tunaanza kumpa sifa, yani kumpamba, yani kuonekana yeye amekamilika, yeye ndiye mtakatifu. Sasa yani kwamba hapana mtu mwingine awezaye tena kuwa kama huyu. Akawa sasa anasema kwamba ninapompamba huyo mtu, kweli huyo mtu ndio maana majivuno yanaanzia hapo. Majivuno yanaanzaje? Kwanza yule mtu atamuona huyu mwingine ni yani hayuko sawa, ila yeye atajiona kwamba ninaweza. Sasa akawa anasema kwamba huyo mtu endapo atairuhusu ile roho ya kujiinua nikaipanda kwake, nitakachokifanya, hata atakapoenda kufanya kazi ya huyo muumba, atafanya ile kazi, ila mimi nitampa sifa. Yani nitampa ile sifa. Na nikishafanikisha huyo mtu kumpa sifa, lakini huyo muumba huwa anahuzunika sana. Yani anajawa na huzuni sana sana sana. Kwa akasema kwamba mimi siwezi yani kama vile muumba wenu ambavyo hawezi akaingia sehemu ya machafuko, na mimi siwezi nikaingia sehemu ambapo kuna taa inawaka niingie kuizimisha ile taa kama sijaruhusiwa kwamba izime hii taa. Bali mimi nikiruhusiwa na mtu kweli huwa naingia moja kwa moja. Sina ile ya kusubiri kwamba huwa ninajiseti moja kwa moja. Kawa sasa hapo anazungumza. Anasema watu wengi, yani kama vile mimi nilivyoshushwa, yani jinsi ambavyo mimi nilikuwa ni mtu mwenye kupenda sifa, nilipenda kujiinua sana. Yani mimi nilikuwa nimejaa sifa, kiburi, majivuno kwangu, yani nilikuwa ni mtu ambaye yani nilipenda sifa sana. Unaona kilichonifikisha mpaka huku. Nilipenda mimi kujiinua sana na kujisifu sana. Kwa kama vile mimi hiyo roho iliyonitoa kule, ndivyo na mimi nataka hii roho niipande kwa hawa watu niweze kuwatoa huko ili niwalete huku kwangu. Akawa sasa anaongea sasa hapo. Anaongea, anamuonyesha sasa huyo mtumishi. Akawa yani anaongea, akasema kama mngetambua msingekuwa mnalialia. Mna hivi unaweza ukajiuliza kwa nini kuna mtu hajawahi kupata ukame wa maombi. Hajawahi, yani hakuna siku akajutia kazi ya huyo muumba wenu. Ni kwa sababu hajawahi kuniruhusu mlango, yani hajanipa ule upenyo mimi niweze kumtumia. Na huwa huyo muumba anazungumza na mtu aliye sahihi. Kama endapo mimi nitataka kwenda kumtumia huyo mtu, lazima huyo muumba atafanyaje? Atampa taarifa kwamba huu muda kachukue, nenda ukamuombe sasa, yani muombe huyo, yani kwamba Mungu atakujulisha kwamba kaniombe, kuna hiki kitu kitatokea. Na yule mtu atakapoomba, mimi sitapata nafasi ya kumtumia huyo mtu wala yani kupata kumrudisha nyuma, ila endapo akiambiwa na ile sauti hajasikia, sauti itakayofuata nitasema naye mimi mwenyewe, na lazima ataitii ile sauti yangu, na akishaitii ile sauti tayari nimepata mlango wa kuweza kumtumia huyu mtu. Kwa akawa anasema kwamba watu wengi wamejidanganya, yani tumejidanganya kwamba ninapitia vita sana, mimi nina vita sana, hebu niombee, sijui napita kwenye vita. Akasema kwamba yani mimi naweza nikawasaidia watu. Yani akasema kwamba mimi naweza nikaenda mahali fulani nikawasaidia watu. Aidha kama naona kuna kitu fulani kinachotaka kutokea kwa watu ninaofanya nao kazi, naweza nikaenda nikawasaidia wale watu wasipatwe matatizo. Lakini akasema kwamba huyo muumba wenu, yani hata kuja kutetea kwamba kweli wewe ulitumiwa labda na huyu shetani. Akawa anasema kwamba huyo muumba wenu hata kutetea, hata kama mimi nimekutumia kwa njia ya uzinzi, kwa njia ya uongo, ulafi, uongo, masengenyo, manunguniko, majivuno, kiburi, ukahaba, yani tabia zozote zile. Ila akawa anasema kwamba kumbuka ile siku mimi mwenyewe nitakuwa kando. Yani nitakuwa kando kabisa, yani nitakuwa kando. Ila nitakuwa na mimi nasubiri nione jinsi ambavyo mtakavyosingizia kwamba mimi nimepata kuwatumia. Kwamba kwa nini uliasi eti kwamba ibilisi si huyu, yani huyu ibilisi. Akasema kwamba ndo kauli watu mlizozoea kutumia kwamba ni ibilisi tu huyu.
Sasa akasema kwamba ndio maana kuna ile hekima, yani hekima ya kibinadamu sasa, yani iliyowekwa kwa watu kwamba mtu anapoona uovu yani anaficha, yani anakimbilia kusema basi tuombe tu, hebu tuombe tu. Ila akawa anasema kwamba ni uamuzi wa mtu, maamuzi yako wewe mwenyewe, yani chaguo lako wewe mwenyewe ulilolichagua ndilo linaweza likakupa usalama, ndilo linaweza likakupa hatari. Akawa anaongea, akawa yani anazungumza, anaongea, anaongea, yani anaongea, yani anaongea ni kama vile anamdhihaki huyu Mungu aliyetuumba sisi wanadamu na huyu Mungu aliyeleta wokovu katikati yetu, yani anamdharau. Ni kiasi gani ana huruma, yani ni kiasi gani ametuhurumia sisi na dhambi hizi tulizo nazo, ni kwa nini ametuhurumia sisi? Akawa anasema laiti mimi ningekuwa ni kama huyu, yani ningeiangamiza dunia yote, yani dunia yote isingekuwepo. Akaongea vile, lakini akawa anasema kwamba yani hapa mimi bado liko tumaini kwamba kuna watu nitakuwa nao tu, yani hata kwa vyovyote vile nitakuwa nao tu, yani lazima nitawatumia hawa watu, yani lazima, pamoja na kwamba kwa nje wanaonekana wamenikana mimi, ila nimeweka tumaini, ninavuta subira, kuna siku tu hawa watu nitakuja nile nao sahani moja. Akawa anaongea vile. Sasa baada ya hapo akawa sasa yani akaleta picha ya mapadri hapo kwenye skrini, akasema kwamba hebu angalia, yani angalia sasa, yani anaongea ni kwa dhihaka, vicheko, yani anacheka kabisa. Anasema hebu angalia hawa watu, na wenyewe wamo miongoni mwa watu wanaosema kwamba wanamwamini huyo muumba, yani wameweka tumaini kwamba ile siku ya ule unyakuo wa muumba wenu kwamba na wenyewe watafanyaje, watanyakuliwa. Akawa sasa anaongea, hebu angalia jinsi walivyojitengenezea sanamu. Akawa anaongea, angalia sanamu wanazoziabudu. Akasema kwamba unaweza ukaangalia ni jinsi gani hivi vitu yani wamevaa tu ni kama pambo, kwamba hii ni kama cheni au hii ni kama, yani kwa upande wao wanasema ni rosari, yani kusema tu kwamba ukishakivaa tu hiki kitu basi yani una ile nguvu sasa, yani jinsi wenyewe wanavyoamini kwamba nguvu ya Maria Mtakatifu unatembea naye. Ila akiwa ani anacheka anasemaje, hebu angalia yani kundi la hawa watu wote, yani utitiri wa hawa watu wote, jinsi ambavyo yani nimewakamata wote hawa wako mkononi mwangu, yani nimewakamata ila hawajitambui, ila bado wanajipa tumaini kwamba kuna siku na wenyewe wataingia kwa huyo muumba. Akawa anasema kwamba angalia jinsi walivyojitengenezea sanamu, angalia jinsi yani ambavyo hawa mapadri wanawapoteza watu, wanawapoteza watu, yani wamewapotosha kwa kuwaaminisha vitu ambavyo sio uhalisia wa huyo muumba. Akasema kwamba ndio maana unaona kasi ya haya madhehebu tunataka yani kasi nilionayo mimi ni kuyafanya yawe mengi duniani. Lengo langu ni nini? Nipate kupoteza haya madhehebu ya kweli ili niingize haya madhehebu. Ndio maana unaona kwamba kuna roho ya mpinga Kristo inafanyaje? Iko duniani, inainyemelea dunia. Akanasema lengo ni moja, kile kilicho cha kweli kipate kuvunjika, ila kile kilicho cha uongo kipate kusimama na kuvuma. Akawa sasa naongea kwamba angalia hawa mapadri wamewapoteza watu. Yani wamewapoteza watu, wamewatengenezea sanamu sana. Yani wamemwabudu mtu ambaye hastahili kuabudiwa, lakini wenyewe wamefanyaje? Yani wamemweka kwamba yeye ndio nguzo yao. Wasijue kwamba na huyo mtu aliyemweka kuwa nguzo yao, na yeye kuna mahali anategemea msaada. Pasipo huo msaada hawezi akafanyaje? Hawezi akaishi. Hasa akawa anasema kwamba unaona jinsi ambavyo mimi nimewaaminisha kwamba, yani ni akatolea mfano ni jinsi ambavyo mama unaweza ukazaa mtoto. Huyo mtoto akaja akawa ni askofu, ila wewe ukawa bado yani huna cheo chochote kile, tuseme eza ukawa ni mshirika wake. Ila kinachokuja kutokea, mama hatakupa heshima kwa sababu ya ule utumishi ulionao, isipokuwa atasema nimekuzaa, yani mimi ndo niliyekuzaa. Sasa akasema kwamba unaona hawa watu wamerudi yani kumwabudu huyu, yani alitumiwa tu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya neema.
Lakini angalia hawatambui, hawajui wanalolifanya. Ndio maana wamekalilishwa sasa kwamba ni namna gani wafanye hivi. Akawa anasema hebu tazama jinsi ambavyo mapadri wanazini na washiriki walionao. Wanatembea, lakini huko kwa nje kuna misimamo walioiweka. Wanasema kwamba huwezi ukafanya, yani hutakiwi kuzaa. Aidha unatakiwa uende uende ukasomee, yani ukasome ili ukishapata kusoma, yani upande wa wanaume ili uwe padri, upande wa wanawake upate kuwa sister. Sasa akawa sasa anasema kwamba hebu angalia hawa watu. Huyu kwa nje ameweka msimamo kwamba padri huwezi ukawa na mtoto. Lakini angalia jinsi ambavyo wanazini, jinsi ambavyo watu wamejidanganya kwamba giza linapoingia ndipo muda wa kufanya maovu. Ila akawa anasema kwamba mbele za muumba wenu ni kama mchana kweupe. Hata mimi hapa yani nikishaangalia ni mchana kweupe, yani ndio maana huwa anacheka sana nikiangalia huyu mtu anayefanya kitu kwa kujificha, eti anaogopa anawaficha wanadamu, eti wasipate kumuona. Lakini yani huku sisi ni kama mchana kweupe. Ndio maana hata yani wakiwa wanafanya mambo yani machafuko, yani wanaona ni kama vile wameficha. Lakini akawa anasema kwamba wanapofika kwenye hayo makanisa yao huwa wanawaaminisha, yani wanaonekana ni waaminifu kwa hao washiriki wao. Lakini akawa amesema kwamba angalia jinsi ambavyo tumewadanganya. Mtu huko anatoka amezini, ameua, amefanyaje, ila anapokaribia tu karibu na hilo eneo huwa anaonyesha unyenyekevu. Yani hata kama alikuwa ni mtukanaji lazima aache kutukana, aende pale kwa unyenyekevu. Yani hiyo ni kama sanamu, kama jinsi ambavyo unaweza ukaabudu sanamu nyingine. Inakuwaje sanamu? Yani ni vitu viwili tofauti. Huko unaonekana huko hivi, lakini pale tena ukifika kwa kile unachokiabudu unaweka sura nyingine. Akawa anaongea, anasema yani ni jinsi ambavyo sasa tumefanyaje? Tumeteka. Yani tumeteka, yani tumenasa sasa, yani na sisi tuko kazi kuwatumia hawa mapadiri sasa. Akawa anaongea kwamba kuwatumia hawa mapadiri kwa ajili ya kupoteza watu wengi, kuangusha watu wengi. Baadaye akasema kwamba ndio maana unaweza yani ukawa unaangalia kwamba yani kuna ile imani ambayo wenyewe wamejiwekea kwamba kila anayetoweka duniani moja kwa moja anaingia kwa huyo muumba. Ila akasema kwamba sio kweli, yani haingii kwa huyo muumba. Japokuwa kuna sanamu ambazo wanafanya yani kama vile wanataka wamuonge nani huyo muumba wenu. Yani kwa jinsi ya kinje wanajionyesha, sijui wanatoa sadaka kumsafisha, yani aweze kutakasika yale maovu alionayo. Ila akasema kwamba yani pale ni sanamu kama sanamu nyingine, ni kupoteza muda kama jinsi ambavyo unaweza ukapoteza muda. Yani kuabudu kitu usichokijua, yani kitu ambacho hakipo ila unakiabudu kwa sababu huyu ni padri wangu, kwa sababu padri amesema nifanye hivi nitafuata. Sasa akawa ameonyesha sasa, yani akaonyesha jinsi ambavyo hawa wengine yani ambao yani wanaonekana, yani tuseme watu ambao wako karibu na Mungu wanaonekana, yani wanaitwa ni kama makafiri. Akawa sasa ameonyesha sasa hawa wenzetu ambao yani wenyewe hawana ile imani kwamba kabisa kwamba Akawa sasa ameonyesha sasa hiyo dini ya Kiislamu jinsi ambavyo wenyewe yani wanavyopinga, yani wanavyopiga vita na mtu hasa aliye karibu, yani aliye karibu na aliyeitwa na huyo muumba.
Waislamu.
Yani aliyeitwa na muumba, jinsi ambavyo wanapiga vita sana. Ndio maana akawa sana anasema kwamba ndio maana unaweza ukatazama ukaangalia ni kwa namna gani jinsi tu hawa watu walivyokaa na jinsi ambavyo unaweza ukatambua kwamba jinsi yani ambavyo wanavyoweza hata kujenga lile jengo, namna ambavyo wanaweza kujenga. Huwezi ukaenda sehemu ukakuta labda hiyo misikiti imejengwa tu kwa ukawaida, Akasema nini? Yani huo ni utaratibu, yani kuna desturi yao kwamba hiki kitu kitajengwa hivi na hiki kitu kitasimama hivi. Sasa akasema kwamba unaweza yani ukatafakari ukajiuliza kwa nini mtu afikapo, yani akifika katika hili eneo, hata kama alikuwa na jina ambalo halihusiani na sisi, yani halihusiani na miungu, yani kama vile mimi ninavyotaka. Kwa sababu mimi ninachokiamini kwamba katika hii misikiti nimeketi, yani niko pale, nimefanyaje? Nimeketi. Kwa ndo maana mtu anapokuja hapa lazima kwanza nibadilishe lile jina. Akasema kwamba ninapobadilisha maana yake ninaondoa, yani kuna kitu nakiondoa na kuna kitu nakiingiza. Yani maana yake pale nimeweka, yani nimeweka kitu changu, yani nimeweka kama vile ambavyo mtu anaweza akaokoka, akaombewa sala ya toba, akaambiwa kwamba mshike Mungu usije ukamwacha tena. Akasema kwamba ndivyo na mimi yani natumia na mimi maneno, ila katika kutumia yale maneno naiweka nguvu. Ndio maana unaweza ukakuta mtoto anazaliwa kwenye hiyo dini mpaka anakufa kwenye hiyo dini, na anasema kwamba siwezi nikaiacha dini niliyozaliwa nayo. Ko, yani kama vile jinsi ambavyo mtu anaweza akatamkiwa maneno na huyo muumba, na mimi ndivyo naweza nikawatamkia yani hawa watu. Kwanza ninapokuwa nabadilisha hilo jina, kwanza lile jina nitakuwa tayari nimeshalitamkia maneno. Akasema kwamba kama vile ambavyo mtu anaweza akabatizwa, yani kama vile ambavyo sisi tunasema kwamba yani kuzaliwa mara ya pili katika Kristo. Sasa yani ambavyo mtu anaweza akabadilishiwa jina. Hasa huwa Mungu huwatumia wachungaji, lile jina unakuta kuna maneno wananenea kwamba hili jina yani lisije, yani hebu tembea kama jinsi ambavyo hili jina lilivyotumika, yani utumike katika uhalisia. Akawa anasema na mimi ndo hivyo naweza nikamtamkia mtu. Kama huyu mtu najua kabisa kwamba yani yeye yuko kwenye eneo la ukahaba, yani amesimamia eneo la ukahaba, huyu mtu yani naweza nikampa. Ndio maana unakuta kuna majina ya ajabu sana. Ila akawa anasema kwamba yani kuna majina yani ambayo yale majina yameambatana na zile roho. Kwa ndio maana unakuta mtu anaitwa fulani, ile roho inaenda, yani lile jina wakiangalia jinsi ambavyo jina lake lilivyo na hiyo roho unakuta inaendana, yani vinaendana. Akawa sasa anasema ndio maana unaona watu nimewabatiza majina yangu katika hili yani dhehebu langu. Sasa yani anajivunia sasa kwamba kuna kitu ambacho amewekeza. Sasa akawa ametolea mfano jina moja, akasema kwamba unaweza yani kwa mfano mtu yani ninapombatiza jina Maimuna, akawa anasema Maimuna, yani huyo Maimuna ni mtu mwenye vituko, ni mtu ambaye ana matukio, yani yale matukio yanayoendana na zile kazi za ufalme wa giza. Akawa sasa amesema kwamba yani mfano mtu nikimpa jina Maimuna, yani hilo Maimuna jinsi ambavyo naweza nikampa hilo jina, kwanza yani linaendana na zile tabia, yani tabia zake yani zinaendana na kama vile mimi ninavyotaka, yani jinsi ambavyo Maimuna anaweza kakaa. Kwanza ni mtu asiye hawezi kutulia eneo moja. Yani ni mtu ambaye yani anapenda kila eneo awepo, kila tukio apate, yani apate kulijua lile tukio kwamba hapa kimetokea kitu fulani. Sasa akawa anasema kwamba ndio maana unaweza ukakuta mtu akitoka huko akaja huko katika, yani akaja kwa huyo muumba wenu, ndio maana unakuta anaombewa, baadaye utasikia kwamba mimi naitwa Maimuna, mimi naitwa nani, yani majina sasa yanakuja yale majina yani ya kiajabu, yani yanakuwa ni majina tofauti.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.